Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari
Yep.
wameweza kuandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake, kwenye akaunti yao ya Instagram kuhusiana na kitu ambacho Diamond kaweza kukisema bwana leo.
Yep. Kwenye peji yake ya Instagram.
Diamond anasema kwamba focus on your work because the result will always be positive.
Okay.
Kwamba jaribu kuwekeza nguvu zako, kuwekeza akili yako, kuwekeza fikra zako katika kazi kwa sababu matokeo siku zote waga ni positive.
Sawa sawa. Sawa.
Anasema but if you focus on relationship the result will always be negative. Kwamba lakini kama utawekeza akili zako katika mapenzi, mahusiano, basi matokeo yake siku zote waga ni negative, hasi.
Okay.
Anasema sio tu negative and disappointments, lakini vile vile kukatishana tamaa.
Nitakukatisha tamaa.
So take it from Lion.
Okay. Nimeelewa sana ujumbe.
Kwamba
Nimeona Mbosso kauchua akasema kwamba thank you big. Ujumbe makini sana. Mbosso ameelewa ujumbe akasema kwamba ujumbe huu
Kamboso kenyewe na kenyewe akanaga mpenzi kale.
siku hizi kako kameshaamua kufocus kwenye kazi tu na kenyewe.
Wameshapata watoto wale wasikudanganye.
Wana wapenzi ambao kimya kimya eti.
Wana watoto.
Sasa Mbosso ana watoto wengi, yule si wanne watatu sijui.
Kwa hiyo maana yake sasa ni bora angesema hivyo kwamba ukishapata watoto usifocus katika,
Kinachobaki ni kazi. Fanya kazi tu. Sasa una watoto utafuta nini? Sasa
yaani focus kwenye kazi ndugu yangu, una hata watoto.
huna mpenzi uanze kufanya tu makazi alafu mwisho wa siku unafanyaje sasa? Nimeona kuna peji moja ya udaku umeweza kuchukua ujumbe ikasema kwamba huyu dongo linaenda kwa director Kenny, kwa sababu yeye aliendekeza mapenzi mbele akajisahau kufanya kazi kwa sababu ambazo zinatajwa mara kuna mambo ya mahusiano, mambo ya wanawake, mara alikula hela ya kampuni, kila mtu anakuwa anaongea sababu yake, lakini wahusika wenyewe hawajawahi kusema. Yeye anasema kwamba Diamond ameamua kumrusha kupiga kijembe kwenda kwa Ken kwa sababu Ken alikuwa ana focus sana kwenye mambo ya mahusiano, anashindwa kufanya kazi. Kwa akajikuta anapoteza kila kitu, matokeo yake akawa ni negative, ndo haya mpaka sasa hana kazi. Kwa hiyo huenda ni kweli au ni uongo.
Team Zari hapa bwana wanasema kwamba ujumbe kutoka kwa Baba Dylan, another motivational speaker.
Baba Dylan. Leo kamtaja Baba Dylan.
Yaani
Baba Dylan kabisa leo Diamond amemilikishwa.
amna. Hii nishaona tena zaidi ya mara nne sasa hii.
Anamtaja Baba Dylan.
Yaani anaweza tu akapost alafu akasema Dylan wetu.
Okay. Anajitoa fahamu. Bana eti Baba Dylan.
Yaani ninafikiri
Huyu ni mnafiki grade A, yani ni hatari sana.
ita ujumbe kutoka kwa Baba Dylan.
Bana.
Another motivational speaker. Sasa najua Baba Tifa si motivational speaker.
Okay, kwa Baba Dylan ndo ovyo ovyo, akili yake haieleweki.
Wa ovyo ovyo.
Haya bana.
Huyu hapa sasa kwamba Diamond alikataa hilo jina, anaitwa Baba T ama ni.
Alikataa jina hilo? Wapi?
Kwenye wimbo nasikia anaitwa Baba Abdul.
Okay.
Kuna mambo mtaani.
Eti niite Baba Tifa au Baba Nila ni kweli shashua kweli shata. Watu watembea na watu na kumbukumbu. Kwa maana yake aliposema kwamba niite Baba Tifa au Baba Nila ni Simba kutoka mbuga ya Tandale, naona swala mna flow tuwe sale sale, viuno vidogo mataka pesa Pepe Kalle. Haya bana, amewapa kiti na hapa na kitanda mkalale. Hatari sana enzi hizo Diamond anarusha kijembe. Kwa alikuwa na hicho kipindi kwa bado hajamuelewa mtoto, ila kwa watu anasikia sikia, oh, amejifungua mtoto amemuita jina la Abduli.
Labda kipindi nali Diamond yupo, kulikuwa na mshikaji pia ambaye alisikia tetesi kwamba bwana yuko hapa pia.
Alikuwa pia alikuwa anatoka naye. Kwa alikuwa haamini amini yani ndio mshikaji, lakini mwisho wa siku alikuja akakubali mwenyewe. Sasa na wimbo asiweza akaupiga sasa
Kwa sababu kama mwanamke ulikuwa unalala naye kila siku, kwa nini apate mimba alafu usijue?
ukatae kwamba sema na unajua sasa kama ulikuwa unalala naye bila kinga. Wewe hata kipindi ni mjamzito alikuwa anakuambia mimi ni ya kwako, nakataa. Na wewe ushashiriki naye. Sisi wanaume unajua tuna vichwa vigumu, ndio maana tunalogwa. Mtu ukilogwa hapo unaweza kusingizia wanawake ni wabaya, kumbe wewe ndio mbaya wa kwanza. Ulikuwa unakataa kwamba mimba sio kwangu, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani mtu kwa naye.
Kuna mshikaji mmoja hivi ameongelea swala la kurogwa hapo. Kuna mshikaji mmoja alipeleka nani huyo mwanamke dangaji dangaji guest house lodge.
Okay.
Akafika pale jamaa akafanya yake nini, akamaliza. Unaona bwana, akamaliza jamaa akasemaje, sasa ngoja niende ATM Nikatoe pesa.
Okay. Akamwambia nikute dada.
Lakini chukua hii hapa 5,000 narudi sasa hivi.
Sawa sawa.
Sawa sawa, sasa dada akaamini, akaachwa pale kitandani amelala.
Dada akaamini. Okay.
Jamaa kumbe ndo
Naondoka zake.
anaondoka. Sasa yule mshikaji katika kuondoka, kumbe katika kuvaa akawa amesahau ka vest mle ndani.
Okay. Sawa sawa.
Sasa amefika kule, mwanamke anampigia simu apokee, anapigiwa simu apokee, anapigiwa simu apokee, akapiga simu vipi? Akapokea. Akasema bwana, mbona urudi? Akaniambia bwana, mimi nimeshaondoka, sina hela.
Okay.
Sasa kama una hela, kwani mimi ningeshindwa kukuelewa kama ungeniambia una hela? Kwani sasa umeondoka? Kwa nini usinijie? Kwa nini usiagize hata pikipiki? Akaniambia simekuachia hapo hela. Sawa, kwa nini uondoke jumla? Ah bwana, mimi usisumbue bwana, mimi nishakuachia, mimi sina hela. Hiyo hapo 5,000. Akasema umesahau nini humu ndani?
Okay.
Kwani umesahau nini? Hakuna singred yako humu ndani. Kama basi hiyo hela ambayo umeondoka nayo ambayo ulikuwa unatakiwa unipe mimi itajizaa mara 100.
Ah, jamani, unaweza ukakojoa nyasi.
Alianza kuomba samahani nakuja. Ah, wewe nenda. Samahani nakuja. Aliporudi akakuta yule mdada yumo.
Lazima ukojoe, yaani unaweza ukakojoa hata uji.
Sasa hatujajua ni nini ambacho kilitokea.
Lazima atalipa hela mara 2000, sio mara 100. Kwa ndio hivyo madada sometimes tuwatreat vizuri, mwisho wa siku anakuja kufanya kitu kibaya, unaweza kuona.
Sasa ndio hiyo kwamba mtu unalala naye bila kinga.
Alafu unakuja kukataa mtoto baadaye.
Hapo
Nasikia tu Baba Abdul. Wakati mimi naitwa Baba Nila ni au Baba Tifa.
kashikaji ile kalikuwa kanatetea penzi la Zari.
Kama unampenda Zari, sema tu Zari naye aga tu haelewi mwamba, lakini akiangalia moments kwamba mimi bana dada, yani mimi nampenda kupenda wewe eh.
Unajua watu hivyo hivyo, yani kutaka kuaminisha sio kweli. Mimi napenda watoto wako.
Yaani anaamua kumkana kabisa, yani hata kana kama mtoto ni wa kwangu.
Mimi napenda watoto wako.
Nasikia naitwa Baba Abdul, kuna mambo mtaani niite Baba Tifa au Baba Nila. Yaani kanafanya makusudi ili Zari akaamini kwamba akamemkataa mbele ya ngoma, yani wanasikiza Watanzania milioni 60. Lakini basi wapi, mambo ni moto.
Mwingine sasa kwamba anasema kwamba kabisa hakai kwamba kabisa hakai hiyo jina sijui maana gani. Sasa kwamba but alisema yeye ni Baba Tifa na au Baba Nilani. Nasikia siku hizi anaitwa Baba Abduli. Anasema duniani kuna mambo. Alikana hilo jina kwa nyimbo yake. Anasema kweli Diamond anamuheti sana Pugi pamoja na mtoto wake. Sijawahi sikia alisema ti kwamba sijawahi sikia. Anasema kwamba kweli Diamond anamuheti sana Pugi na mtoto wake, sijawahi sikia. Anasema kwamba alisema Tina ni sijawahi sikia alisema Tina ni vibaya, lakini Dylan ana bahati mbaya sana, hata kwenye nyimbo bado anamkashifu. Anasema kwamba wapi T ameimbiwa na karibu na wanamuziki Tanzania, sifa kwa T wote wanaziimba,
Karibu wanamuziki wote Tanzania kweli wanamwimbia Tifa.
wanamwimbia sifa.